Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna mchezaji aliyepata majeraha makubwa ama kuumia. Hilo kwanza ni la kushukuru. La pili, tunashukuru kwa game ilivyokuwa. Tumepoteza, tunakiri kupoteza baada ya mwalimu Lucky Mail kuona kwa namna ambavyo vile timu ilivyo na uhalisia wa ligi ya Tanzania na vile ambavyo anatakiwa kuona mapungufu yake wapi arekebishe. Ni mechi yake ya awali, kwa hiyo huwezi ukamponda sana ukasema sana, kikubwa unaangalia tu strength yake iko wapi na weakness zake ziko wapi, na atakapoleta proper report tutajua kwamba mwalimu hapa ameona hiki na ameona hiki na tutakifanyia atafanyia maboresho hiki katika namna vile inavyotakiwa kuwa. Lakini football was nice. Kagera Sugar wamecompose mpira vizuri, wamepata goli tatu net safi kabisa, na sisi kama Young Africans hatujafurahishwa, lakini unasema huu mpira, lakini kwa hiyo unakubali kimoyo moyo kwamba nimefungwa, lakini ingawaje unaumia, maumivu yanakupata maumivu. Yes.
Jana dakika 90 mashabiki walionekana wanalalamika ambacho kinaendelea, lakini baada ya mechi kuisha wanaonyesha tofauti.
Wanapiga makofi.
Utapokeaje kuelekea mchezo ujao?
Wanapiga makofi. Ni ishara kwamba watu wameona ni football. Na juzi wakati naongea kwenye moja ya radio hapa Dar es Salaam kwa broadcast kwenda Tanzania nzima, nilisema we Young Africans hatutozomea, hatutowazogoma wachezaji hata wakipoteza, kwa sababu ligi ni pana, ligi ni ndefu. Ukiwazomea unawakatisha tamaa, lakini ninachotakiwa ni kuangalia, je, hapa makosa yako wapi? Sisi tumetengeneza nafasi nne, tumeshindwa kufunga. Ina maana tungecompose zote nne ingekuwa ni 4-3, ni story nyingine, lakini wao wametumia nafasi, walitulia vizuri wakatufunga. Kwa hiyo huo ndo mpira, lakini sitaki kusema swala la muamuzi sio ikafanyaje wala sio imekuwaje. Football is football, tumefungwa. Kikubwa tungewafunga nyingi basi muamuzi akatae, lakini tumeshindwa sisi wenyewe kucompose nafasi tulizozipata. Kwa hiyo ni football.
Maana yake Kagera Sugar ilikuwa bora kuliko Yanga.
Sasa unauliza ndio maana wametufunga leo? Hilo sio swali. Hilo sio swali.
Unawaambiaje sasa mashabiki kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Yanga? Kwa sababu wametoka hapa tunaona wanyonge wanyonge.
Na wananyongea by perception, lakini kwenye realistic sio wanyonge, na wanajua kabisa kwamba nini cha kwenda kukifanya, nini cha kwenda kuweka mipango sawa, na kikubwa ambacho tunakwenda kukiona ni mwalimu ataenda kuyafanyia maboresho yale mapungufu yaliyokuwepo kwenye mchezo wa leo, na inshallah tunaamini kabisa mchezo ujao tutafanya vizuri inshallah.